Hujambo na karibu sana katika mwendelezo wa ripoti ya siku ya leo, na pia nakukumbusha ubonyeze neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, na asante, na pia karibu sana JMTV kwa ripoti za kila siku. Urusi inazidi kusafirisha vifaa vya kijeshi kwenda huko Zaporizhia nchini Ukraini. Petro Andryushchenko ambaye ni mshauri wa meya huko mkoani Zaporizhia ambaye pia yuko uhamishoni amethibitisha kuwa usafirishaji wa vifaa vya kijeshi vya Urusi kuelekea mkoa wa Zaporizhia nchini Ukraine kupitia Mariupol katika Donetsk Oblast umeongezeka sana kwa kiwango kwa siku za hivi karibuni. Habari hizo zinakuja siku kadhaa baada ya msemaji wa jeshi la Ukraini kuthibitisha kuwa Urusi inajengea vikosi vyake huko mkoani Zaporizhia Oblast na kupeleka takriban wanajeshi 2,000 zaidi katika kipindi cha wiki chache zilizokwisha kupita hapo nyuma. Wakati Urusi imekusanya wanajeshi wapatao 90,000 katika eneo hilo, ujasusi unadokeza ya kwamba badiliko kubwa katika hali ya uhasama katika oblasti halingewezekana, msemaji huyo aliongeza. Wakati huo jeshi la Urusi lilisogeza vifaa hasa magari yaliyofuatiliwa kuelekea mkoani Zaporizhia mwishoni mwa wiki, vikiwa karibu na vijiji vya Manihoshi na Nikolsike huko Donetsk, kulingana na Andriy Shevchenko kutoka nchini Ukraine ambaye pia ni mshauri wa meya katika mkoa wa Zaporizhia. Ofisa huyo alisema ya kwamba vifaa vya Urusi viliwekwa kwa njia mpya vikiwa na alama ya pembe tatu ndani ya pembe tatu nyingine, ambapo magari hayo na vifaru vya mafuta vikielekea mji wa Berdyansk uliokalia wa Zaporizhia yalikuwa na alama hizo. Wanajeshi wa Urusi pia walianza kukusanya wafanyakazi na vifaa katika kiwanda cha Mariupol Metallurgical, Andriy Shevchenko aliongeza hivyo. Wanajeshi wa Urusi wanatumia kikamilifu raia wa uongo, malori ya wazungu yenye uzito wa tani 20 kusafirisha nguvu kazi, ambapo hiyo ni mara ya kwanza kwa kurekodi hilo wakati wa uvamizi kamili. Mamlaka za mitaa ziliripoti hapo awali ya kwamba katika miezi michache iliyopita wanajeshi wa Urusi wamekuwa wakiunda kitovu cha kijeshi na vifaa mjini Mariupol kwa kuweka vituo vya kijeshi, kujaza maghala na kujenga mstari wa ngome kutetea mji huo, ambapo Mariupol ilizingirwa na vikosi vya Urusi kati ya mwezi Februari na Mei ya mwaka 2022 na kuwaacha maelfu wakiwa wamepoteza maisha na kupunguza mji huo hadi vifusi. Na pia kutokana na kitendo hicho ambacho Urusi mara nyingi imekuwa ikiripotiwa kuendelea kung'ang'aniza kushika baadhi ya maeneo ya nchi ya Ukraini, sasa imeelezwa kuwa karibu watu 500 wanaondolewa kutoka mji ulio mstari wa mbele wa Pokrovsk huko Donetsk kwa kila mwezi unaofuata ama kwa kila mwezi unaokuwa upo. Mkuu wa utawala wa mji wa kuitwa Serhiy Dobrinyak alikiambia chombo kimoja cha habari mnamo siku ya Jumatatu ya kuwa sekta ya Pokrovsk imekuwa eneo la mapigano makali kwa miezi kadhaa, ambapo mashambulizi ya Urusi huko Donetsk yamekuwa makali zaidi, ambapo pia wanajeshi wa Ukraini walizima mashambulizi takriban 36 katika eneo hilo pekee wakati wa mchana, mkuu wa vikosi alisema katika sasisho la hivi karibuni, ambapo pia kwa mujibu wa Dobrinyak watu takriban 60,000 wakiwemo watoto 4,000 wako Pokrovsk na watoto wengine 4,000 wamehamishwa. Leo mji huo uko umbali wa kilomita 20 kutoka mstari wa mbele. Tunatimiza majukumu juu ya ujenzi wa ngome yaliyowekwa na uongozi wa kijeshi. Hapana tena, siyo chini, mkuu wa utawala wa kijeshi wa mji huo alisema hivyo, au nukuu fupi kutoka kwa mkuu wa utawala wa kijeshi wa mji huo. Mamlaka za Ukraini zimekosolewa kwa maendeleo ya polepole juu ya kuimarisha safu za ulinzi, ambapo mwezi Machi Rais Volodymyr Zelensky alitangaza kuwa Ukraini inajenga kilomita takriban 2,000 za ngome kuvuka safu tatu za ulinzi, akiongeza kuwa kazi ni kubwa lakini kasi ni nzuri pia. Gavana Vadym Filashkin alisema mstari wa tatu wa ngome huko Donetsk Oblast uliojengwa na raia ulikuwa umekamilika kwa asilimia 90 kufikia mwishoni mwa mwezi Juni ya mwaka huu.
Ambapo pia vikosi vya Urusi vimeteka vijiji vya Voviche na Progresi katika sekta Pokrovski. Tovuti ya ufuatiliaji wa umati wa watu maarufu kama Deep State ilidai mnamo Julai 27, ingawa taarifa hizo bado hazijathibitishwa rasmi na Ukraini kuhusu kuchukuliwa kwa vijiji hivyo vya Urusi. Hivyo pia kukiwa na uhakika huo, basi nitakufahamisha kujua ukweli zaidi ya kwamba je, ni kweli Progresi na Voviche tayari viko mikononi mwa Urusi au la. Lakini pia siku moja nyuma, rais wa nchi hiyo Bwana Volodymyr Zelensky alikiri hali hiyo kwa kusema mapigano huko mkoani Donetsk ni yana changamoto kubwa na vikosi vya Urusi vimeendelea kuzingatia sehemu kubwa za operesheni zake za mashambulizi kwenye eneo hilo upande wa Pokrovski. Volodymyr Zelensky aliongeza kuwa licha ya hali ya wasiwasi karibu na Pokrovski, Ukraini ina nguvu ya kufikia malengo yake. Vikosi vya Urusi vimekuwa polepole lakini mara kwa mara vikipata ardhi huko Donetsk Oblast na maeneo ya mstari wa mbele ya Pokrovski na Toretsk vimebeba gharama ya mashambulizi katika wiki za hivi karibuni. Naye msemaji wa kundi la Khortytsia la vikosi aliripoti mwezi huu ya kwamba Moscow inatumia rasilimali kubwa kuvunja kuelekea kitovu muhimu cha usafirishaji cha huko Pokrovski, ambapo pia kupitia chapisho lake kwenye jukwaa la kijamii la Telegram, kundi la Khortytsia lilisema hali ni ya wasiwasi na ngumu, lakini vikosi vya Ukraini vinaendelea kushikilia ulinzi kwa ujasiri zaidi. Wanajeshi wa Urusi pia wanaripotiwa kujaribu kuendeleza mashambulizi magharibi mwa miji iliyotwaliwa na ile iliyoachwa ukiwa huko Avdiivka na Marinka ili kushika njia kuelekea Pokrovski na Kurakhovo. Na pia inakumbukwa ya kuwa Urusi ilikamata Marinka mwezi Desemba ya mwaka 2023 na Avdiivka miezi miwili baadaye, baada ya miji yote miwili kuharibiwa kwa kiasi kikubwa katika vita kamili tangu kuanza kwa uvamizi wa mnamo Februari ya mwaka 2022. Asante sana kwa muda wako. Pia kwa taarifa zingine zaidi na kukumbusha pia uweze kugusa ama kubonyeza neno subscribe, pia ripoti zingine uweze kuzipata kwa muda mwafaka pindi tu ambapo nakuwa nimezipandisha rasmi kupitia chaneli yako pendwa kabisa, ambayo pia kila siku imekuwa ikikufahamisha taarifa mbalimbali za mizozo kutoka huko nchini Ukraini pamoja na nchi ya Urusi, ambapo vita hivyo vimeanza takribani sasa ni miaka 2 na miezi kadhaa mnamo Februari ya mwaka 2022, na mpaka sasa vikosi hivyo kutoka pande zote mbili, Urusi na Ukraini, zimeendelea kufanya mashambulizi kila siku, hasa ambapo pia jeshi la Urusi limejikita zaidi kushambulia hata baadhi ya vitengo ama vituo vya kijeshi na baadhi ya makazi mengine ya nchi hiyo ya Ukraini, huku pia vikosi hivyo vya Ukraini vya Bwana Volodymyr Zelensky mara nyingi sana vimekuwa vikifanya mashambulizi katika viwanda vya mafuta vya nchi ya Urusi, vikidai ya kwamba ama ikisemekana ya kwamba vinalenga zaidi kupunguza uwezo wa uzalishaji wa mafuta katika nchi hiyo ambao ndio kama kitovu mama cha uchumi wa nchi hiyo ya Urusi.